Yes bana, mambo vipi? Mimi ni Voice of Siraji na nimeamua nikupitishe kwenye page ama platform ya YouTube ya King Mfalme Alikiba, ambaye huku kuna jambo ambalo ameweza kutusanua bwana. Kama utakuwa unamfuatilia Alikiba lakini pia unafuatilia story ambazo zimemake headlines siku mbili zilizopita, zilikuwa zikihusiana na maneno ya Alikiba kwenda kwa Diamond Platnumz kuhusiana na uboreshaji wa sauti zake, uimbaji na vitu kama hivyo. Sasa Alikiba aliweza kumchana Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho alikiandika Diamond kwenye Insta story yake kwamba hadi Zuchu amekufunika, amekuwa on trending kutoa kule. Maana yake ni kwamba mfalme huna lolote. Yaani unajua kuna yale mazingira alimchana, kama uliweza kumsikiliza vizuri ama kuitizama ile comments ya Diamond Platnumz kwenye Insta story yake. Sasa Alikiba alikuja kumjibu kwamba mjikite katika kutengenezaji ama uboreshaji wa sauti kwa maana ya vocal, studio na vitu kama hivyo, kwa sababu anachokiimba ni kama Alikiba aliona kama hakina umaana wowote hivi, sio? Sasa Diamond Platnumz wakati ameenda kuperform pale Kidimbwi, of course ilikuwa ni weekend na ilikuwa ni moja ya show ambayo aliandaa Zombie Stokiz, moja producer ambaye ana hit nyingi sana mikononi mwake na amefanya makubwa sana katika mziki wa sasa, na ukizingatia mapiano nyingi ambazo amezitoa wakati huu zimekuwa latest za wasanii latest, amezitoa Stokiz. So nafikiri alikuwa na jambo lake muhimu sana weekend iliyopita kwa maana ya Zombie Night pale Kidimbwi. So wasanii wengi walikuwepo. Sasa Diamond Platnumz aliweza kuzungumza kuhusiana na hilo, akasema alijoke kwamba Alikiba ni mmoja ya msanii ambaye anabana sana pua. Unajua, ingawaje hakumtaja jina, lakini tunaelewa kwamba alikuwa anamuongelea nani kwa sababu ya zile mambo ambazo zilikuwa zimetokea usiku wa kuamkia ama usiku wa Zombie Night. So alimsema kwamba Alikiba ni mtu anaye anabana pua na vitu kama hivyo, na yeye ana uwezo akabadilika kufanya hivyo, lakini muziki wa sasa hivi ni kama hauhitaji Alikiba kufanya kitu kama hiko. Sasa Alikiba amekuja ku prove wrong kutokana na hiyo kauli. Yeye ameamua bana kutoa video clips za rehearsal ambazo alikuwa anafanya kuelekea tamasha lake ambalo atalifanya weekend hii huko mjini ama jijini Mwanza, sio? Sasa Alikiba na show jijini Mwanza na itafanyika pale I think Elephant. So kitu ambacho amekifanya hapa Alikiba ni kuonesha namna gani alivyokuwa anafanya mazoezi na band, live band, na akaperform baadhi ya ngoma. Na hapo ukiangalia katika platform yake ya YouTube kuna hii hapa ngoma ya On Fire alifanya performance na ngoma ya Mahaba, ingawaje hapa sitoweza kuziplay, lakini nimekupitisha tu kupata time, mpita kwenye page yake hapa. Stop play kwa sababu ya copyright, unajua tena mazingira au sio? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kifanya mimi usisikize, ingawaje nilitamani pengine tungekuwa tunazungumza na wewe kwa ushahidi. So ukiachana na ngoma hii, ni kama ambavyo nimekuambia mwanzo, amefanya rehearsal na ngoma nyingine ya Mahaba ambayo ni hii hapa. Maybe tujaribu kupita kwenye comments za wadau tuone wao wamesema kitu gani kutokana na kitu ambacho amekifanya hapa Alikiba kuonesha uwezo wake wa kuperform ama uwezo wake wa kucheza na saxophone ambazo zilikuwa zinasikika humu ndani, lakini pia vinanda kwa maana piano ambazo vilikuwa vinapigwa humu ndani. Kuna mtu yeye amekuja kusema, anasema this voice doesn't get old, yani kwamba hii sauti haijawahi kuzeeka kabisa. Mwingine akasema the music what when you heal makes you feel alive. Unaona? Wanasema kwamba muziki ukiwa unausikia unakufanya wewe ujisikie kwamba kweli unaishi na vitu kama hivyo. Mwingine anasema Alikiba never disappoints. Nipeni likes 20 tukisonga. Huyu ni Mkenya, hiki neno la tukisonga ili utakuwa unaelewa ni Mkenya. Anasema yeye Alikiba hajawahi kumdisappoint kabisa na anahitaji angalau like 20. Mwingine anasema that vocals the next level, hii sauti ni ya level nyingine kabisa. Mwingine anasema Trabalo Limpo Mano. Bana, huyu ni wa nchi gani huyu? Mozambiki ama ni nchi gani hapa? Naona hii hapa inaashiria nchi aliyotoka. I think labda Mozambiki hivi, sio? Mwingine akasema vocals on point. Mwingine akasema Amdos Melhores the planet King Kiba katika Kifaransa. Mwingine anaandika pia Faransa ni wengi, hapo Kongo nafikiri hawa. Akasema voz pura. Mwingine anasema he the true Tanzanian legend, do you agree? Anakuuliza kwamba huyu ndio legend wa ukweli kutoka Tanzania, unakubaliana na hilo? Ni maswali ambayo ameandika kwa washikaji ambao wanaendelea kufuatilia comments kama hivyo. Mwingine akasema huko chini, King Kiba vocals one and only. Yeah baba, it is nice sound.
with a fantastic and magic voice. Mwingine akasema only one king, acknowledge him. So ni comments za watu wengi ambazo ukizifuatilia vizuri unakuwa unapata majibu ya kile ambacho Diamond alikuwa anakizungumza. Kwa hiyo tunakuja kukubali kabisa kwamba Alikiba ni mfalme katika muziki wa Kitanzania ambao amezidi kuufanya. Sasa vipi kuhusiana na maneno ya Diamond Platnumz? Unafikiri na yeye atakuja kufanya kitu ambacho Alikiba amekifanya kwa maana ya kurevenge ama kuonesha pia ufundi wake katika kuimba live, kwa maana muziki huu wa live band? Niweke mtizamo kwenye sehemu ya comments hapo. Wakati huo ukiona kama bado hujaielewa vizuri nini ambacho nakizungumza, pita kwenye hii page ya Alikiba hapa, sikiliza and then rudi hapa kwenye comment section, niambie bana Voice unachokizungumzia, mimi nakupa maoni yangu haya haya na haya kutokana na hiki ambacho mimi nimekitizama huko. Mpaka sasa hivi nazungumza na wewe katika video mbili tu za rehearsal ambazo amezifanya, kwa maana ya ngoma ya On Fire, lakini pia ngoma ya Mahaba. Niweke mtizamo. Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. Salia hapo kwa taarifa zaidi.